Kwa ground na mimi ndio chawa ya Rigathi Gachagua. Mkiniangalia hapa, serikali iko na tuko salama, hakuna mwenye anaweza leta noma, serikali iko sawa. Mimi nataka wacha sasa, kuna mtu ameleta mada hapa akasema story ya rais eti amesema anataka kupeleka vijana huko nje wafanye kazi, na which is good. Unajua hii Kenya vijana wengi wamekosa kazi, na ni ukweli kabisa, na rais anapambana juu chini kuwatafutia kazi, na rais alisema mzuri, kila MCA atafute mahali tuanzishe maneno ya kutengeneza kompyuta, watu wasomee hapo, watu waende kazi, na hiyo ndio kitu ya maana. Mimi sitaki kuongelea story ya Raila ya mkutano. Mkutano yake kifanyike ifanyike. Unajua mimi niliwaambia kitu moja, Raila Odinga either achague vitu mbili, eh? Aende apikiwe na Aida kule polepole mali, ama achague maandamano. Unajua hii maandamano sisi tuko hapa, ukileta noma tunadili na wewe hiyo siku. Sasa mimi nataka kusema hivi, hakuna mtu mzuri kiongozi ambaye amejitolea kuongoza nchi kama William Ruto. Na wacha nikuambie, wacha niwaambie leo, wacha niwaambie leo, wacha niwaambie leo. Unajua kama kiongozi hakuna kitu inakujanga rahisi, hakuna kitu inakujanga rahisi my friend. Hata huko mbinguni Yesu Kristo alipigana na shetani ndiye akakuwa Mungu. Si ndio? Si ni ukweli? Yesu Kristo alipigana na shetani na shetani akateremshwa. Sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi, unajua hao watu wa ODM ni watu wa kupiga tu kelele, na niliwaambia chura haizuii ng'ombe kukunywa maji. Bado tutaendelea kukunywa maji nyinyi mkipiga kelele. Sasa mimi nataka kuwauliza, wewe ngoja, wacha kelele. Kitu mimi nataka kuambia hivi, Rais Raila anang'ang'ana kuleta kazi.
Order, order, order kidogo, order. Let me give out some direction. Mimi ndugu zangu nataka kuambia order.
Sasa
Eh? Kitu nataka kuambia,
na unaniongeza time.
kitu nataka kuongea. Hii ni bunge na bunge tuko na wale wanaopo.